Sasa ni udondozi wa magazeti. Naanza na gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika JPM achukua uamuzi mzito, awapiga marufuku viongozi wa serikali kushiriki uzimaji mwenge, awataka waliokwisha lipwa posho za safari wazirejeshe mara moja, tiketi za daladala sasa kwa elektroniki. Jambo Leo linaandika rudisheni posho za mwenge, ni kauli yake JPM, ni matumizi hayo, ni waliotaka kwenda Simiyu kuuzima siku ambayo anakumbukwa Nyerere. Matumaini ya walala hoi kuonja ndege yatoweka. Waathirika wa tetemeko wachangiwa milioni 660. Zanzibar Leo, JPM afuta mialiko uzimwaji mwenge, aagiza waliokwisha vuta posho warejeshe. Dr. Shein ateta na Kolimba Ikulu. Majira lenyewe linaandika Magufuli augeukia mwenge wa uhuru, apiga marufuku wakuu wa mikoa, wilaya, wakurugenzi kuhudhuria sherehe kesho. Ni kuza kuzimwa mwenge, aagiza waliolipwa posho warejeshe mara moja. Sauti ya Watanzania Daima, Magufuli azua balaa, atibua safari za mawaziri, wakuu wa mikoa, wilaya na wakurugenzi kwenda kwenye maadhimisho ya mwenge, aagiza warudishe posho za safari. Madeni ya CCM hayalipiki, Bulaya akwama kujitetea, jaji kuamua leo. Habari Leo linaandika bombadi ya Dash Q 400 hewani kwa ukaguzi. Magufuli afuta posho za mwenge, azuia vigogo watumishi waalikwa 1500 kilele kesho. Wamo wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wasaidizi, madereva na wale waliolipwa posho waamriwa kuzirejesha mara moja. Mtanzania Fikra Yakinifu wenyewe linaandika habari ni ya huzuni kwa kweli, ni ya kusikitisha. Linaandika Masaburi hatunaye, afariki dunia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili akiwa anapatiwa matibabu chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Huyu alikuwa ni meya wa zamani wa jiji la Dar es Salaam. Rai nguvu ya hoja linaandika mwaka mmoja Ikulu JPM afanya makubwa. Haya, mkurugenzi wa mamlaka ya bandari awataja waliotafuna bandari wamo kutoka wako wajanja wajanja kutoka mamlaka ya mapato Tanzania TRA, T, sio TIS ni TIX. Haya, mawakala wa forodha wamiliki wa bandari kavu ICD. Daily News yenyewe linaandika ni kuhusiana na shamra shamra za kilele cha mbio za mwenge za geuka za ingia machungu. Haya, maagizo tumeyasikia katika magazeti yaliyotangulia, lakini hapa hii Daily News inaenda mbali kidogo, inasema fedha ambazo zilikuwa wamechukua wale wakubwa zielekezwe katika miradi ya maendeleo na kutakiwa kwamba shamra shamra hizo wazifanyie kwenye maeneo yao walipo. Pichani anaonekana Rais John Magufuli akisalimia na balozi wa Tanzania nchini Marekani Bwana John Masilingi. Bombadi ya Q400 ndege mpya zilizonunuliwa hivi karibuni na serikali kwa ajili ya kuimarisha shirika la ndege la ATCL la fuzu majaribio mawili muhimu ya usalama. Imeruka hewani kwa ajili ya majaribio. Haya, michezo. Simba Yanga za shinda Azam ya kuaruriwa. Namaste Tanzania ni tamasha la kitamaduni kati ya Tanzania na India. Namaste maana yake ni habari Tanzania. Rai Man United ikirekebisha haya itafurahi kwa Liverpool. Pluim sawa, lakini vipi Lwandamina? Haya, Mtanzania. Simba Yanga safi, Azam yapigwa. Hey. Kibonzo huyu dada hapa, hey, anachura huyu. Haya, leo anamwambia jamaa, leo hakuna kwenda baa, utashinda hapa ndani. Haya, hujui mimi, jamaa anamuuliza, hujui mimi ni shabiki wa Simba? Naye anamuuliza dada, dada anamwambia kwa hiyo hakuna viti hapa, nitakung'oa meno. Dada anachura. Haya, Habari Leo, Simba Yanga shwari, kocha Stand United adai hujuma. Tanzania Daima, Simba Stand United wabishi VPL, Yanga acharuka da, mashabiki watuma salamu kwa Waziri Nape, TFF BMT. Majira, Yanga Simba zaendeleza ushindi VPL, Azam yashindwa kutamba Shinyanga. Zanzibar Leo linaandika Simba Yanga safi, Azam Malindi chuoni, Miembeni hoi.
Haya, Jambo Leo, Nape BMT na TFF mtuache na manji wetu, Yanga kwanza, njaa baadaye. Ujumbe huo kweli. Simba Sports Club, Yanga Sports Club zinacheka kwa dharau. Haya, Uhuru, Yanga yafanya kweli, alafu Simba yatakata Mbeya. Haya, Bingwa linaandika Simba dozi tu, Yanga super. Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo, uzushi jamani, Rigobert Song hajafa. Haya, kuna kibonzo cha Mwagito hapa, mwamuzi anamuuliza jamaa, ehe, umeniita unasemaje? Jamaa anamuuliza, nauliza tu kama hakuna penalty, maana naona kipa anadaka mbele yako unamwangalia tu. Kipa anasema he, huyu kweli sio mzima. Sasa kipa asidake afanyeje? Haya, sport. Simba kaa nayo mbali, hajibu Kichuya kama kawaida yao. Azam joka la kibisa. Ehe. Haya, Yanga mwendo kasi, Chirwa amaliza gundu, Mtibwa yalia. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo naandika Giggs amfunda Sturridge. Haya, habari mbaya, mashabiki wa Man City walipata hueni baada ya kusikia Messi anaweza asicheze dhidi yao katika mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya, lakini habari mbaya kwao kwamba Pulga sasa atakipiga. Haya, burudani, Simba inapiga tu. Haya, hakuna cha ushemegi wala nini. Mbeya City yaliwa 2-0, ajibu Kichuya, wanatisha. Wanatisha. Haya, Owino aula Oman, refa Man United Liverpool matatani. Kim Kardashian akimbilia mahakamani. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili, anakuja Alessio Romagnoli, hiyo ni kauli ya Conte, hiyo kocha wa Chelsea. Haya, kafu kutoa Leicester City. Haya, Cruz aziliza Man City United, mwamuzi wa Man United Liverpool matatani. Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi ndo nahitimisha kipindi hiki cha asubuhi njema.